Naam, ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kukaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani, ni kujuza yale ambayo yamejiri kimichezo. Mimi ni Akida Kilango na ninakusihi uwe nami hadi tamati Jumatatu ya leo ikiwa ni nzuri kweli kweli. Na tukianza kutazama Mshike Mshike Viwanjani, baada ya kuibuka na ushindi mnono wa magoli 5-1 dhidi ya Simba katika mechi ya watani wa jadi iliyochezwa jana uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kikosi cha wananchi Yanga kimesafiri leo alasiri na kufika salama jijini Tanga kwa ajili ya mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Jumatano uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga dhidi ya wenyeji Coastal Union. Yanga yenye alama 21 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC itaingia uwanjani kusaka alama tatu dhidi ya wagosi wa kaya Coastal Union wanaoshika nafasi ya 13 wakiwa na alama 7. Meneja wa Yanga Walter Harrison amezungumza mara baada ya kuwasili jijini Tanga akieleza matarajio yao katika mchezo dhidi ya wagosi wa kaya.
Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka Dar es Salaam baada ya mchezo wa jana dhidi ya Simba na kuweza kupata matokeo mazuri. Asubuhi timu iliweza kufanya recovery kwa ajili ya kuweka miili sawa kabla ya safari na kila kitu kilienda sawa, kupata chakula cha mchana pamoja na safari ikaanza. Tunamshukuru Mungu tumefika Tanga salama. Kila kitu kimeenda salama kwa maana ya kwenye safari. Tuko tayari kuweza kupambana dhidi ya Coastal Union, mchezo wa ligi ambao utachezwa Jumatano siku ya kesho kutwa. Timu iko salama kabisa, kwa hiyo tunasubiri kuona ni jinsi gani ambavyo tutajiandaa kwa siku ya kesho, ikiwa ni siku ya mwisho kabla ya mchezo, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza furaha kwa wananchi. Kikubwa unajua, yes, Coastal hawajafanya vizuri, lakini pindi ambapo wanacheza dhidi ya Yanga mchezo unakuwa ni wa tofauti. Kwa hiyo yote hayo sisi tunayafahamu na tumeyaweka kwenye akili zetu na kwenye mipango yetu. Kwa hiyo tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunaenda kuwa na mchezo mzuri, kwa sababu tunategemea na tunajua ugumu ambao utakuwepo kwenye mchezo husika. So tuko full kuhakikisha kwamba hakuna disappointment yoyote ambayo itatokea kwenye mchezo huo.
Tugeukie sasa michezo ya ligi kuu ya NBC ambayo imechezwa siku ya leo. Timu ya Singida Big Stars imechomoza na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Mashujaa FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo jioni uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Magoli ya Singida Big Stars yamefungwa na Gadiel Michael Maruf Shikei na Habibu Kiombo, huku vijana wa mapigo na mwendo Mashujaa FC wakipata goli la kufutia machozi kupitia kwa Adam Adam.
Pili tafanya nini? Maruf Shake ndani ya boksi, goli la pili lilionekana dhahiri kabisa. Wanamtindo.
Mchezo kumalizika, kocha mkuu wa Mashujaa FC Mohamed Abdallah Bares amesema kwa sasa ametolea macho usajili wa dirisha dogo ili kupata wachezaji wenye uwezo na uzoefu zaidi kutoka ndani na nje ya nchi ili kuongeza ushindani zaidi, akidai licha ya uzuri wa wachezaji waliopo sasa kuna mapungufu ya uamuzi binafsi kwa wachezaji mmoja mmoja yanayoathiri matokeo ya timu yake. Taarifa zaidi tuungane na Jacob Ruvilo.
Ndivyo ambavyo mchezo umetamatika hapa. Mashujaa wanaendelea kukubali kupoteza hapa katika uwanja wa nyumbani CCM Lake Tanganyika. Sasa ni goli 3-1.
Mashujaa wao bado wanataka kuunda timu bora. Kwa hiyo timu bora lazima upate wachezaji bora. Kwa hiyo wachezaji bora na maana lazima utembee sehemu mbalimbali upate mchezaji bora. Sasa wachezaji bora wanapatikana nje ya nchi na nje ya nchi, ndani ya nchi. Kwa hivyo tutatizama yupi ambaye anatuweza kutusaidia, tunaweza tukampa nafasi na akaweza akatufanyia kazi. Mbinu ni mbinu, kila siku zinakwenda vizuri. Kwa sababu unapofundisha timu inapofika katika sehemu ya finishing, maana yake timu inakuwa tayari imekamilika. Lakini sasa tatizo ni la mtu mmoja mmoja kuamua.
Every team is tough. Every team will give you problems. So we were not sure about the results, but we were just trying to focus on our performance to say, let's stick to the game plan. Let's reduce the number of mistakes that we made, especially against Ihefu last match.
Mashabiki nao pia wameendelea kuandikiza ushindi kwa timu yao.
Mechi ya leo nafikiri imeamuliwa na quality of player, uzoefu, kwamba hii timu ambayo imeshinda leo Singida imeshinda kwa sababu ya uzoefu, lakini tumeona kwamba second half timu imejitahidi kupushi mpira, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwetu, lakini tunamshukuru Mungu.
Mashujaa wamecheza vizuri, japo tumefungwa goli 3-1, lakini mpira wamecheza vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mashujaa nachoona hapa, yani wanatakiwa wapambane, wajitahidi, wasijaribu kushuka chini.
Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa CCM Lake Tanganyika, Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Uongozi wa maafande wa Tanzania Prisons ya mkoani Mbeya umewapatia wachezaji wake mapumziko ya siku 3 ili kukaa na familia zao na watarejea kambini Alhamisi ya wiki hii ili kuendelea na mazoezi kujiandaa na mechi zijazo za ligi kuu ya NBC. Hayo yameelezwa na ofisa habari wa klabu hiyo Jackson Mwafulango.
Mwalimu Fred Felix Minziro katolea majeshi Baisaya anaiandaa timu yake inafanya vizuri kwenye mechi zinazofuata. Mara baada ya kufika kambini, mwalimu aliwapa mapumziko wachezaji ya siku 3 na timu inaanza rasmi mazoezi siku ya Alhamis majira ya saa 4 kamili asubuhi katika uwanja wetu wa michezo uliopo Chua Rwanda hapa jijini Mbeya. Ni uwanja ambao tunaofanyia mazoezi kadri ya uwezo wetu kwa sababu ndio uwanja wetu tunaomiliki. Kwa hiyo tunaamini mazoezi haya yatakuwa yanakwenda mpaka siku ya mechi. Tunatarajia kucheza mechi ya kirafiki kabla ya kucheza mechi ya ligi tarehe 23 ya mwezi huu dhidi ya Coastal Union ya Tanga, Mangush kutoka Tanga, na tarehe 30 ya mwezi huu dhidi ya Dodoma Jiji Football Club.
Sasa tumepata muda wa kupumzika. Ujue ligi inavyokuwa inaenda, kikawaida mapumziko kama haya yanamrudisha mchezaji kwenye utimamu wa mwili wake na akili kurefresh, kuacha mambo ya purukushani za uwanjani. Kwa hiyo mchezaji kupata mapumziko kama haya inapendeza na inamjenga mchezaji kurudi kwenye performance yake vizuri.
Wakati huo huo, ofisa mtendaji mkuu wa Tanzania Prisons Ajabu Kifukwe ametoa tathmini yao juu ya ligi kuu ya NBC msimu huu.
Lakini tushukuru Mungu kwamba ratiba kidogo imekuwa tight kwetu pia. Wachezaji ni binadamu. Ukiangalia timu zetu ambazo wengi mnapenda kuziita za saizi ya kati, basi usafiri wetu asilimia kubwa ni basi, na ukiangalia kilomita ni nyingi. Tulicheza Mbeya tarehe 22 mwezi wa 10, tukaondoka kwenda Dar es Salaam tarehe 27, tukacheza Dar es Salaam, tukarudi Mbeya tarehe 30, tukatoka Mbeya tarehe 30 tukaenda Kagera tarehe 3. Kwa ukiangalia hapo distance kilomita ni nyingi. Na mchezaji hata kama ni wewe binadamu unaangalia lazima pia achoke. Kwa hata hicho tulichokipata kwangu kama mtendaji, na wapongeza wachezaji kwamba wametoa kweli, nguvu imetumika, lakini basi ni namna gani ya kuweza kufanya vizuri.
Mara baada ya kuiangazia taarifa hiyo kutoka mkoani Mbeya, turejee tena katika ligi kuu ya NBC tukiangazia mchezo mwingine wa ligi hiyo ambao umechezwa leo jioni uwanja wa Nyankumbu mjini Geita, ambapo wenyeji Geita Gold FC wametoka suluhu dhidi ya Tabora United. Taarifa zaidi kuhusu mchezo huo ametuandalia Esther Sumira.
Akizungumza baada ya mchezo huo, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita amesema kutokana na matokeo mabaya waliyoyapata kwenye michezo iliyopita, wamefanya tathmini na kujiridhisha wachezaji wanaotakiwa kuondoka kwenye klabu hiyo, hatua ambazo zitalenga kufikia mageuzi ya timu.
Timu zote zimefanya vizuri, Tabora United imefanya vizuri, Geita Gold nayo imefanya vizuri, lakini kwa sisi kama tumepoteza, kwa sababu kutoa draw nyumbani sio takwa letu na wala sio dhamira yetu ilikuwa, kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo tuko chini. Tuliamini mechi ya leo sisi ingekuwa ni ushindi kama Geita Gold ili tukaweza kunyanyuka kutoka tulipotoka, lakini bado tuna nafasi ambayo tunaendelea kushauriana na viongozi na mwalimu pamoja na benchi la ufundi nini kifanyike timu hiyo iendelee kufanya vizuri. Na ahidi tu kwamba sasa hivi tunaenda dirisha dogo, basi dirisha dogo nalo litatupa mwanga nani tumpunguze nani tumuongeze ili tumalize katika nafasi 5 za juu.
Bado hatujaridhika na matokeo ambayo tunatarajia ama tunatamani tuyapate kwenye uwanja wetu wa Nyankumbu, ukizingatia msimu uliopita tulikuwa tunapata matokeo mazuri. Lakini kazi hii mwalimu bado anaendelea kufanya kazi yake na mwalimu bado tuna imani naye.
Sisi viongozi, timu, wanageita kwa pamoja tushikamane katika kuhakikisha kwamba tunaongeza ile morali ya kutosha kwa timu yetu, kwa motivate vijana wetu kwa hali ya kutosha.
Of course tumetengeneza nafasi, hatukuweza kuzitumia, bado tunapigana hii hali, nafikiri ni swala la muda tu, baadaye nafikiri itakaa sawa.
Tumepambana kadri ya uwezo wetu, hamna na kutokupata matokeo ni njia tu ya mpira, kwa sababu mpira una matokeo matatu, lakini leo sisi tumeambulia tokeo moja la kupata sare. Kwa hiyo kwetu sisi tutaenda kujipanga vizuri na walimu bahati nzuri wameona, kwa hiyo tutaenda kufanya vizuri katika uwanja wa mazoezi, then turudi katika mapambano.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla, ambaye ni shabiki wa Simba Sports Club, amewataka mashabiki wa klabu hiyo kutotetereka kwa kichapo cha magoli 5-1, akidai mnyama amewahi kutoa kichapo kikali zaidi kwa wananchi kikiwepo kile cha magoli 6-0, hivyo wagange yajayo. Makalla ametoa kauli hiyo katika mkutano na wananchi wa wilaya ya Misungwi baada ya kupewa pole kwa matokeo mabaya walioyapata dhidi ya watani wao wa jadi Yanga.
Habari za jana mzisahau. Tuchape kazi. Tuchape kazi. Habari za jana zimeisha kwa sababu haijapindua historia yote. Yanga haishafungwa 6-0.
Yanga alishafungwa 5-0, si ndio eh? Imeisha hiyo. Asanteni sana.
Ni mkuu wa mkoa wa Mwanza huyu akizungumza hilo kuhusiana na matokeo yaliyopatikana hapo jana. Tuelekee sasa jijini Mbeya ambapo mashabiki wa soka wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na mchezo wa jana kati ya watani wa jadi Simba na Yanga uliochezwa dimba la Benjamin Mkapa na kushuhudia mnyama akichapwa magoli 5-1.
Ni halali kwa sababu tulizidiwa kila idara. Tulikuwa mwalimu alifeli mbinu, alifeli sabu kufanya substitution za wachezaji, vile vile alishindwa game approaches, ilimshinda kabisa mwalimu. Kwa hiyo tumepokea matokeo.
Usingizi ulikuwa ni wa shida sana, kwa sababu mimi nilienda tukijua tunaenda kushinda. Kama shabiki niliumia na usingizi kweli ni wa taabu, nipata kwa shida sana, nisiwe mwongo. Mpaka leo amani bado hamna kiukweli. Ndio itachukua muda kurudi kwenye hali yetu kama kawaida, kama shabiki.
Ni mambo ya kawaida kwa Simba na Yanga, ni watani, unaona? Si Yanga tumeshampiga 7, unaona? Tumempiga 5, tumempiga 5, 5, sawa. Anajikongoja na yeye angalau kupata 5 hizi, ametufumania, unaona? Katika njia tumeingia katika njia hizi, tumeingia na sisi tumeingia kwenye njia zake.
Ni matokeo mazuri, natumaini kutetea ubingwa kutakuwepo na matumaini hayo. Kikosi kipo vizuri, sina shaka kwamba watatetea tena ubingwa.
Kwa kiasi kikubwa matokeo yametufurahisha kwa sababu tulikuwa tuna kisasi kwanza. Umeona, na mtu alikuwa anamtegemea baada ya kupata majeruhi, ikawa nafuu kwetu. Kana sisi tulifurahia kwa ushindi uliotokea, na ile pia ni tahadhari, yani kama tunatoa tamko kwamba hali hali wajipange, waliokutana ni mtu mdogo kwa Yanga.
Nimewapokea yale matokeo kwa furaha sana, kwa furaha mno, kwa sababu ule msemaji wao wa Simba ule Mohamed Ali huwa anasumbua sana. Kwanza alishawahi kuhojiwa na waandishi wa habari kwamba wewe hawa KMC hawa Yanga wamempiga KMC goli 5, na wewe je, unaonaje kama utapigwa goli 5? Akasema mimi siwezi kupigwa goli 5 na Yanga. Sasa jana tarehe 5 tumempiga goli 5 na tunampa zawadi za ndizi 5.
Mashabiki na wanachama wa Yanga tawi la Bingwa mkoani Morogoro wameendeleza utani wao wa jadi kwa kushusha bendera nusu mlingoti kwa siku 21 wakidai wanaomboleza kipigo cha watani wao wa jadi Simba cha magoli 5-1. Taarifa zaidi na Teresia Mwanga.
Hapa ni Bigwa mkoani Morogoro, nipo katika tawi la Yanga Bigwa.
Puliza hilo basi, ndio wakati wake, tulia.
Nyuma yangu ni bendera ya Yanga ikiwa imeshushwa nusu mlingoti, sijui inaashiria nini. Baba, mambo?
Safi, mambo vipi?
Mbona bendera yenu iko chini?
Tumeshusha kwa ajili tuna msiba wa Simba. Siku 21 ndio maana tumeshusha.
Msiba.
Wiki tatu.
Kwa maelekezo.
Mwenyekiti, kwa nini mmeamua kushusha hii bendera?
Tumeamua kushusha kutokana na msiba wa jirani zetu hapa amefiwa, kwamba na sisi kama jirani amefiwa, sisi ndio wahusika wakubwa wa msiba huu. Kwa hiyo tumeamua kushusha siku 21 bendera nusu mlingoti ili kuenzi huu msiba ambao umetokea.
Inaniuma bana. Bana, huyu ndugu yetu alijiona Simba kumbe yeye ni swala. Sasa alichokutana nacho hata si wenyewe tumetuuma kwa kweli.
Yaani sisi wanayanga kiukweli kwa timu yetu jinsi ilivyo sasa hivi tulitegemea, na hata hivyo bado tunaona hizo tano hizo ni kama vile zimekuwa chache kwao, sababu kila mtu aliangalia mpira ameona kabisa pia nafasi ambazo tulizikosa. Wachezaji wangekuwa makini zaidi tungeweza kutoka hata na goli 8 hata 10.
10 kabisa.
Yanga sasa hivi iko kiwango kingine kabisa.
Tunaona huruma, alafu ni kipigo kibaya. Wakati Simba iko kwenye hiti anasema wao wamecheza na Al Ahly, wanacheza sijui na nani. Sasa hapo kafungwa. Tumefunga goli 5, tumefunga KMC, funga JKT, wanasema zile timu mbovu. Sasa hili ni swali. Je, wao ni timu mbovu au wameuza mechi?
Na tunamtadhalisha mechi ya marudiano. Unajua kuna kipindi fulani muda miaka iliyopita walikuwa na akili sana. Tulicheza nao afu kipindi cha pili hawakurudi tena uwanjani. Sasa safari hii nawaonya tena kwamba wasirudi tena uwanjani kipindi cha pili. Tunafunga tena goli 8, sio 5 tena, 8.
Hao ni mashabiki wa Yanga wakizungumza baada ya kupata ushindi mzito dhidi ya wapinzani wao watani wa jadi wa muda mrefu. Yes. Na kweli yametokea. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Ripoti ya Teresia Mwanga kutoka Morogoro inanipa nafasi ya kumeza mate. Nitakaporejea hapa tutawasikiza mashabiki wa soka pale Tabora wamezungumza nini hasa.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Tukiendelea kutazama Mshike Mshike Viwanjani mkoani Tabora, nako mashabiki wa Simba na Yanga wametoa maoni yao juu ya mchezo wa watani wa jadi uliochezwa jana uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa kweli wapinzani walituzidi hususan kipindi cha pili, na hiyo yote imeletwa baada ya wachezaji wetu baadhi kuwa viwango vyao, yani wameshatumika kwa muda mrefu, viwango vyao vimedrop. Kwa mfano Shomari Kapombe, makosa mengi jana yametokea upande wa Shomari Kapombe, yani asilimia kubwa yametokea upande wa Shomari Kapombe. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya Simba ni kusajili, tunatakiwa tusajili, yani viongozi waache ujanja ujanja, tunatakiwa tusajili namba moja, angalau iwe na wachezaji wawili watatu.
Sio kila unapofungwa unalalamika. Hata sisi tumewahi kuwafunga 6-0, 5-0, 4-0. Hilo linajulikana. Kwa swala la kufunga ni la kawaida. Kuna matokeo matatu, kuna draw, kuna kufungwa na kushinda. Haya yote tunatakiwa tuwe tunayajua. Tusio tunalalamika tu mara si kocha amefanyaje, ja tumekamatwa.
Hata huko Ulaya, Man U hapa ilikuwa Uingereza ilikuwa inaogopewa. Lakini sasa hivi inapondwa na timu za ajabu ajabu. Na ni timu kubwa, lakini watu wanaheshimu matokeo yanayojitokeza. Kwa hiyo hilo jambo sio la kushangaza. Yaani ukiwa mwanamichezo lazima ukubali matokeo hayo yapo. Kama unashinda ipo siku moja utashindwa. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza na wala sio jambo jipya, ni jambo la kawaida. Mimi nishawahi kumfunga Yanga, Yanga alishawahi kunifunga mimi, na mimi nishawahi kufungwa kama hivyo nimefungwa jana. Sio jambo la ajabu.
Na ile sio 5 inaitwa banzi. Yaani unajua kuna kofi na banzi. Wale nimewapiga banzi. Wana wachezaji wazee afu wanajiita wa kimataifa. Huwezi kuwa wa kimataifa na mchezaji mzee. Kapombe kishachoka. Kama unakumbuka magoli yote ile goli la kwanza ile la kichwa. Kapombe nyuma, yule beki nani yule yuko pale katikati, jamaa kapiga kichwa goli. Kwa wale wafanye usajili kama dogo alivyozungumza yuko vizuri. Ila sio kwamba eti kocha mbaya, sijui kocha nini, yale maongezi yanakuwaga ya kuhemka.
Mkatisha mdomo, maana mdomo wana Simba wana mdomo sana. Jana tumewanyamazisha kabisa miaka 5 kawaida yetu sisi.
Baada ya Simba kupokea kipigo cha magoli 5-1 kutoka kwa watani wao wa jadi Yanga katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, mashabiki wa Simba jijini Arusha wamesema ingawa kipigo hicho kimewafedhehesha, lakini hawajaondoka kwenye mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu.
Kwanza kwa kweli tulidominate mchezo, tulitanguliwa goli tukachomoa vizuri na mchezo tukacheza vizuri mpaka tukamaliza. Nafikiri kwenye substitute kipindi cha pili refa kidogo alichemka, ndio maana katikati pale tukazidiwa kidogo.
Anasema kwamba oh, sisi ni timu kubwa ndio maana tunawakaribisha nini nini, lakini sisi tulimpa kazi maalum akawasome wale, akishawasoma sasa tuingie kazini. Kwa hiyo sisi tulikuwa tujali mvua wala nini, wewe ulikuwa ni mtego tu, kama sisi tukaoneka kama tunadanganyika fulani, lakini wewe ni mtego tu, na mtego wakazama kwenye mtego wakaingia wakapasuka.
Unajua kilichowaponza jamaa kwenda first half moja moja, kurudi wakaamua kupishana na Yanga. Na ukipishana na Yanga ndio habari yao unapotea. Na ndio shida walioipata. Watu walipanda wakashuka, sisi tukipanda tunaweka, wao wakipanda sisi tunatomoa.
Yaani Kibu Denis baadaye kupata injury katoka, afu kamtoa na nini na Kanuti. Ndicho kilichofanyika pale. Angalia mwanzoni Kanuti alikuwa anaenda sambamba na Aziz Ki. Yaani alikuwa anaenda mahali popote anapoenda, lakini kilichotokea baada tu kumtoa na baada ya injury kupata nani Kibu Denis, mambo yote yakawa yameharibika. Kwa hiyo sasa ukweli Yanga sana ametuzalilisha. Ametuzalilisha na kusema, yani ukweli kabisa ametuzalilisha, ile sio sawa.
Zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 35 zimekusanywa kupitia mbio maalum za hisani za Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Sayansi cha Afya CUHAS zilizoandaliwa mahususi kusaidia karo za wanafunzi wanaoshindwa kuendelea na masomo kutokana na ukata. Mbio hizo zilizoshirikisha wakimbiaji zaidi ya 600 zilianza na kuishia chuoni hapo ambapo wanachuo wenye changamoto za karo zaidi ya 150 wanatarajiwa kunufaika. Tuungane na Innocent Alois kutoka Mwanza kwa taarifa zaidi.
Ni mbio za hisani Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Sayansi za Afya CUHAS. Washiriki 610 wamekimbiza upepo.
Lengo mahususi la mbio hizi ni kuchangia wanafunzi wa kada ya afya wenye uhitaji wanaotoka katika mazingira magumu ambao ni takriban wanafunzi 152. Hadi jana pesa taslimu za ahadi zilikuwa milioni 35,515,000.
Kauli mbiu ya mbio hizi inasema Kimbia kwa ajili ya wanafunzi wahitaji.
Kwa diploma wanakuwa karibia wanafunzi 150 wanashindwa kufanya mtihani, lakini wanaweza wakaombewa wakabaki 50 wote wakashindwa kufanya mtihani kwa sababu ya ada. Na kwa degree tuna wanafunzi zaidi ya 1500 na wote wana hiyo changamoto ya ada.
Mtusaidie kwa sababu
Hakuna la ziada katika Mshike Mshike Viwanjani kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kutuandalia. Okay, na naambiwa hapa kwamba tuelekee sasa katika kuangazia kubwa ambalo lingine limejiri ni kwamba kikosi cha mabingwa wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati CECAFA JKT Queens kimefanya mazoezi jioni hii imefanya mazoezi jioni hii ya leo, na tuungane sasa na Kichuna, huyu ni Fatma Chikawe kwa ajili ya taarifa hiyo zaidi.
Ambavyo ameanza kutupa karata ya kwanza ya mashindano haya ya tatu ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa wanawake na kugeuka kivutio kutokana na ugumu wa mchezo walioonyesha. Wanasema ni umahiri, pamoja na kwamba ni wageni, lakini hapa wanaacha neno ya kwamba wako tayari kwa ajili ya mashindano. Iliyopita si ndwele, sasa tunaganga yajayo, na kwenye hayo yajayo kikosi kimepata nafasi ya kupumzika mapema, lakini jioni kimeingia tena mazoezini kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mechi mbili za kundi A zilizosalia.
Tumepoteza mechi, lakini sio lengo letu kupoteza mechi. Mechi ilikuwa ni nzuri na ushindani, lakini mwisho wa siku tukakosa matokeo. Lakini kubwa tunasema sisi tumejipanga, tumekuja kushindana, tunaamini ile imeshapita, tunaganga yajayo. Na sasa tuko mazoezini kujiandaa mechi inayofuata. Naamini tutafanya vizuri kwenye mechi inayokuja.
Mchanganyiko wa kikosi ulichonacho, mabinti wadogo, mabinti wa saizi ya kati na wakubwa ambao wana uzoefu, inakupa morali kiasi gani na inakusaidia kwa kiasi gani kutengeneza timu yako?
Kubwa ni kusema wote ni wachezaji na wote wanapambana kwa ajili ya JKT au kwa Watanzania wote kwa ujumla, lakini kila mtu ana uwezo wake kwenye nafasi yake. Ndio maana unaona kuna mchanganyiko wa senior, kuna under 20 na kuna under 17 pia. Lakini yote kwa yote, hiyo ndio timu ya JKT na ipo kwa ajili ya kushindana hapa mjini Abidjan.
Kama hivyo namna ambavyo umesikia wamejipanga kwa ajili ya mechi ijayo ni Atletico Abidjan na JKT Queens. Habari nzuri ni kwamba mechi hii ni ya mapema kidogo, saa 11 kwa saa za hapa Tanzania, kama kawaida ni saa 2 usiku. Unachoweza kufanya ni kusubiri kutazama mubashara mechi hii ikikujia kupitia hapa hapa Azam TV. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe.
Hakuna la ziada katika Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.